Sasa tuelekee hadi kaunti ya Machakos ambapo familia moja eneo la Mlolongo mtaa wa Mulinge ina majonzi baada ya mpendwa wao kupotea kwa njia tatanishi. Familia imeeleza kuwa jamaa yao alitoweka baada ya kutoka nyumbani akielekea hospitalini mtaa jirani, huku ikiwa ni wasiwasi kuwa huenda alitekwa nyara na watu wasiojulikana. Fatme Suleiman na mengi zaidi.
Familia ya Nicholas Alex Otieno imezama katika jitimai na majonzi baada ya jamaa yao Nicholas kupotea kwa njia tatanishi. Nicholas mwenye umri wa miaka 47 ambaye ni baba wa watoto wawili alitoweka baada ya kutoka nyumbani asubuhi kuelekea hospitalini. Hakurejea nyumbani jioni kama ilivyokuwa kawaida yake, na mkewe alipompigia simu jioni alimjibu kuwa ameitiwa kazi mtaa jirani.
Ilikuwa saa 12 majioni na nilipompigia simu alikuwa anahema sana, alikuwa anapumua sana yenye si ya kawaida. Sasa tangu hiyo masaa nilipopiga simu tena haikuchukuliwa.
Juhudi za kumsaka jamaa yao katika vituo vya polisi, hospitalini na makafani zimeambulia patupu, huku laini yake ya simu ikibaki kuzimwa.
Fikia siku kama ya leo hatujawahi muona. Kilio changu hapa nikaweza kusikizwa, manake tumetembea mahospitali, tumetembea mochari, tumetembea kila sehemu, bado hatujampata.
Hata hivyo, majirani wameripoti kuwa kuna tajiri mmoja amekuwa akiwasumbua huku akizozana kwa sababu ya kipande cha ardhi.
Na jana yake kulikuwa na mtu anaitwa Hassan Nur, alikuwa ground, alikuwa anadai shamba hapo kwa huyo mzee, na walizozana sana na huyo mzee mpaka masaa ya jioni ndio huyo mzee tumemkosa.
Kwa sasa wanaomba serikali na asasi za usalama ziwasaidie kutafutwa mpendwa wao.
Tunauliza tupewe huyu mtu akiwa hai ama akiwa amekufa, tupate mama apate kuzika mzee wake.
Fatime Suleiman, TV47.